Mimi kama Tanzania ninatoa tamko kuanzia sasa. Sawa. Kabla mjaanza kuwafuatilia wachungaji katika mitandao wanaokosoa na kusema ukweli, anzeni kwanza kufuatilia hizo jumbe ambazo zinatolewa kuhusu mamlaka za juu kuwa na mikakati ya kuua watumishi wa Mungu. Anzeni kwanza kufuatilia hizo taarifa na taarifa za watu kutekwa, mzifuatilie kwanza kabla mjafuatilia hizo habari za taarifa zingine. Mfuatilie kwanza hizo taarifa. Sawa. Hicho cha kwanza. Cha pili, fuatilieni watu wote waliotekwa ambao mpaka leo hawajulikaniki. Tunaomba mfuatilie Soka. Soka tumemsikia mke wake. Soka mke wake, mume wake amepigiwa simu kituo cha polisi na akapotea kituo cha polisi. Sasa mimi sijui kama kituo cha polisi kumekuwa na msitu watu wakienda wanapotea, mimi sitaki kujua. Tunataka Soka, tunamtaka Chaula, tunamtaka Kibao. Mimi sitaki kujua Kibao amekufa au mzima, ila tunamtaka Kibao akiwa mzima. Na wale wote waliotekwa ambao hawaonekaniki, ninawataka wakiwa wazima hapa. Yaani wao, yaani mwatafute, mwalete wakiwa wazima. Hilo la pili. La tatu, kama hamjafanya hivyo, mko kupotosha sheria ili kumkandamiza mnyonge na mwenye haki. Sawa. Na Mungu anasema hivi, uharibifu utakapokuja mbali, kwa sababu nyinyi mnafanya uharibifu kwa wenye haki. Sasa kuna uharibifu utakaokuja kwa ajili yenu nyinyi, unatoka mbali. Mtakimbilia wapi na nani atakayewaokoa? Kwa sababu hakuna wa kuwasaidia. Maana nyinyi ambao mnatakiwa msaidie watu, sasa mmekuwa uharibifu. Sasa je, na uharibifu ukija juu yenu, nani atakayewaokoa? Kasome Isaya 10 hapo anachokizungumza. Sio mimi, kasome Isaya 10. Sasa sehemu ya tatu na ya mwisho, tamko la tatu na la mwisho ninalolitoa, kama Chaula hajaonekana, kama Soka hajaonekana, kama Kibao hajaonekana, sawa, inasema hivi, kiongozi wa nchi hii ambaye ni Mama Samia hatakaa awe rais katika nchi hii kama watu wao hawajaonekana wala hawajapatikana, hatakaa aongoze nchi hii. Yaani hivi, nitamuondoa kwa njia asizozijua. Sawa, nitamuondoa kwa njia asizozijua. Ataondolewa na genge lake na watu wake kwa njia asizozijua. Umesikia? Sawa. Fanyeni hivi mapema. Kama mna uwezo wa kutafuta watu na kuwakamata na kuwapoteza na kuwateka na kuwaua, kwa sababu wanasema basi tunataka watafutwe na wauaji na watekaji walioteka watu waliopotea. Mimi nawaambia, isipofanyika hivyo, msipofanya hivyo, ninatamka mimi hapa, ninatamka na ni amri, yani ninachokitamka mimi ni amri, sio ombi. Inasema hivi, ninachokitamka ndio kinaenda kuwa. Sawa. Kama hamjafanya hivyo, Mama Samia hatakuwa rais wa nchi hii. Mimi ndio Tanzania, na mimi ndio ninayeamua na ndio ninayepanga. Ataondoka. Si nilimpa akawa mbishi, akaamua kufanya vita na mimi kimya kimya. Kinachoendelea sasa hivi ni nini? Fujo zinazoendelea sasa hivi ni kwa sababu gani? Kwa sababu nimenyang'anya kile kibali, na ndivyo itakavyokuwa. Hata wewe unataka kupambana na mimi, nina uwezo wa kutamka. Nikitamka, nguo zako, vyeo vyako, vyote vinashushwa chini.
Utavuliwa vyeo vyako na mavazi yako kama nitatamka. Nikisema iwe hivi na itakuwa hivyo. Sawa. Na hii ninatamka ili iwe fundisho kwa watu wote wanaopenda kudharau watu na kuwapuuzia watu na kutokuheshimu watu. Sasa ninatumia amri na mamlaka ambayo Kristo amenipa Yesu. Kushindana na mimi unashindana na nabii, na kushindana na nabii unashindana na Mungu.